Furaha hapa maeneo ya Chake Chake, na Mheshimiwa Rais ndio yuko katika gari hili ambalo kama ambavyo unalishuhudia ni gari la kijani linapepea bendera, lakini plate namba yake ni CCM. Hii ni kumaanisha kwamba leo shughuli yote hii ni shughuli ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama ambacho kinaendelea kuongoza na kushika dola hapa nchini Tanzania.
Kama tu ambapo nilivyokuambia hapo awali kwamba mara baada ya kuwasili hapa atavikwa skafu na vijana wa itifaki wa Chama cha Mapinduzi. Kama tu ambavyo kwamba unaona, ndiyo msafara huo taratibu unaingia hapa katika eneo la afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini hapa kisiwani Pemba. Kama unavyo panga vizuri kwa shangwe na hoihoi kwa lengo moja tu la kumlaki na kumpongeza pamoja na kumpokea mgombea wa urais mteule wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi mbalimbali wa chama, wanachama, wananchi kwa ujumla wamejumuika pamoja katika mapokezi haya maalum ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi hapa kisiwani Pemba. Na kama tunavyoweza kumuona mgombea gari la wazi, hii ni kuashiria kwamba kila mtu awe anamuona na yeye pia anawaona. Taratibu msafara huo unaingia hapa na Mheshimiwa Rais ndiyo anawapungia mikono wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi kwa ujumla. Kumbuka kwamba hivi sasa tupo maeneo ya Chake Chake mjini katika
Wazee na vijana
kisiwani Pemba. Haya, kwa ajili ya kumlaki
pia baba
Chama cha Mapinduzi.
inapendeza kila kona, wananchi tunaziona juhudi na nia yako baba, hatuna mbadala. Hussein Mwinyi mitano tena, hatuna mbadala. Baba Hussein Mwinyi utuongoze tena, hatuna mbadala. Hussein Mwinyi mitano tena, hatuna mbadala. Baba Hussein Mwinyi utuongoze tena. Uchumi wa bluu ndo huo, barabara na majengo ndo hayo. O baba wetu wendo chaguo, baba unang'ara, twende mwendo huo huo. CCM daima mbele, ulisema haya yajayo ni neema tupu, sasa leo yametimia. Baba we kiongozi mwema, dua kwa Mungu tunakuombea. Aya, barabara za juu, New Complex Aman, masoko hospitali, barabara za ndani, Zanzibar yote mwanana, inapendeza kila kona, wananchi tunaziona juhudi na nia yako baba.
Na sasa upo hapa nasi tutakupa kazi ambayo utaweza kuifanya kwa muda wa miaka 5 mengine ijayo, ili maendeleo tuweze kuyapata zaidi, kama ambavyo tunasema yajayo ni neema zaidi. Mheshimiwa ndio anavalishwa skafu hiyo na vijana hawa wa UVCCM hapa. Basi tuangalie tu hili tukio ambalo linatokea na tutakuelezea kila ambacho kitakuwa kipo hapa